بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى: التعزية عند القبر, kumpa mtu mkono wa pole, kumpa ta'zia, kumpa maliwazo wakati wako makaburini. Mas'alatun dhakaraha ahlul ilm, haya ni mas'ala ambayo wameyataja ahlul ilm. Wat-ta'ziya mashru'a fi kulli makan, na jambo la kumpa mtu pole, kumpa azaa ni jambo lilikuwa sheria katika sehemu zote. Illa anna ahlul ilmi karihu al-ijtima'a laha fi makanin khas, isipokuwa ahlul ilmi wamechukia kukusanyika kwa ajili ya jambo hilo katika eneo maalum. Kama leo tunavyoona baadhi ya watu, hata kama mtu kafariki Uturuki au India, wataenda katika nyumba ya yule muhusika, ima kwa ndugu zake, wakaweka mkusanyiko wa watu, ikawa amevaa nguo nyeusi, ikawa kuna jambo la kumliwaza yule ndugu yake au mwanawe au mtoto wake. Haya mambo yapo katika sheria. أما التعزية عند القبر فقد صرح جماعة من فقهاء الحنفية والمالكية. أما تعزية kaburini, baada mtu kufariki tu pale akazikwa, kuna ndugu zake, jamaa zake wale wafiwa, kuwapa pole kaburini, wameweka wazi kundi katika fuqaha al-Hanafiyya wal-Malikiyya bi anna at-ta'ziya 'inda al-qabri makruha, kwamba ta'ziya kwenye kaburi ni jambo lenye kuchukizwa. Hakadha qalu, namna kama hii ndivyo walivyosema. Ghairuhum qal, na wengine wakasema la hiya jaiza, wengine wakasema la, hiyo ni yenye kufaa hasba alhaja, kwa mujibu wa shida. Warajih, na kauli yenye nguvu, anasema shekhe, anna at-ta'ziya 'inda al-qabr idha lam yakun tamna'u 'an al-qiyam bihaqqi al-mayyit min ad-du'a lahu wal-istighfar jaiza. Ama kumpa mtu maliwazo, kumpa pole pale ambapo yupo kaburini, itakapokuwa jambo hili halizuii mtu kusimamia haki ya yule maiti katika kumwombea dua na kumtakia istighfar, yani kumpa kwa ta'zia, kumpa pole haikuzuii wewe kumwombea dua maiti, kumletea istighfar maiti na mfano wa hayo, basi hakuna tabu katika masala hayo. Khasatan anasema idha raa min almusab jaz'an, sasa ikiwa mtu anamuona yule mfiwa, yule mtoto au baba kwa mwanawe au mtu kwa mkewe au kwa mtu wake wa karibu, anaona amefadhaika, pengine hali si nzuri, analia kilio kilichopitiliza au ana huzuni, akaona kuna jazaa, kuna kushindwa kule kusubiri. Bal kad takunu mashru'an, muda mwingine huenda ikawa ni jambo lilikuwa sheria, kwa sababu usipomliwaza pale utamliwaza wapi? Mpe maneno mazuri, mpe maneno ya faraja. Anasema awdahu dalilun ala dhalika hadith Anas ibn Malik, na dalili ambayo iko wazi zaidi katika hilo ni hadithi ya Anas ibn Malik ambayo tumeiona. Mara nabii sallallahu alaihi wasallam bimra'atin tabki inda qabri, mtume alimpitia mwanamke ambaye alikuwa akilia kaburini. Faqala, akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na usubiri. Wa'azzaha, na mtume akampa maliwazo, akampa pole, akampa maneno mazuri. Ama in kana fi ta'ziya inda alqabr inshighalan an sha'ni almayyit, ama ikiwa sasa jambo la kupokeana pole na kuliwazana kaburini kuna kumshughulisha mtu kuacha jambo la maiti, walqiyami bihi, na kumsimamia maiti, ikawa sasa watu wote wanamfuata yule, huku wanashindwa kutekeleza wajibu wao, au inshighali ani du'a lilmayit, au mtu kushughulika akaacha kumwombea dua maiti, anasema basi hapa itakuwa si jambo zuri. Au kana fi tajammu'i lit'ziya inda alqabri, au ikiwa kule kukusanyika kwa ajili ya ta'zia pale kaburini, ishghalu li ahli almayit, pia kuwashughulisha watu wa maiti, manake wana mambo wanafanya na wako na shughuli wanaendelea nayo. Li ahli almayit ani duai, kutumwombea dua maiti yao, limayitihim, au kana fi ijtimaa ala hay'atin muayyan, au ikawa sasa panapatikana mkusanyiko katika sura maalum, au fi makani min almaqbara, au watu waenda kukaa sehemu katika makaburi, watu wanaona kuna kishungu chengine, watu wanazungumza, kumbe wanapeana pole. Anasema fahadha kulluhu karihahu alulama wa manauhu, yote haya ni mambo ambayo wameyachukia wanachuoni na wameyazuia. Kwa hiyo hilo jambo Halitakikani liwe katika sura hiyo. Pia kuna masala mengine katika kumalizia muhadhara huu, anasema shekhe, almashi ala alqubur au baina alquburi binni'al, kutembea makaburini mtu akiwa na viatu, kutembea makaburini mtu akiwa yuko na viatu. Almashi ala alqubur au baina alquburi binni'al, wa hadhihi mas'ala takallama fiha alulama, na mas'ala haya wameyazungumza maulama. وهذه المسألة تكلم فيها العلماء، والراجح أن المشي على القبر أو وطء القبر محرم لا يجوز. Mtu afahamu kwamba kutembea juu ya kaburi au kulikanyaga kaburi ni jambo la haram, haifai. Muda mwingine unakuta yale makaburi yamejengewa au yako yamegandana, kwa hiyo mtu akitaka kulifuata kaburi la yule anayezikwa au alizikwa kaburi karibuni, anakanyaga katika makaburi au anapita juu ya makaburi. Hili jambo ni haram, halifai. Wadhaba ila hadha kafatu alfuqahai min almadhahib alarba'a, wamekwenda katika msimamo huu fuqaha wote katika madhehebu manne wengineo. Wajat alkarahatu an kathiri min as-salaf, na ikaja chukizo kwa wingi kutoka kwa salafi salih. Wastadallu bihadithi Uqba ibn Abi Amir, na wakategemea dalili hadithi ya Uqba ibn Amir. Qala, nasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la an amshi ala jamratin au sayfin au aqsifa na'li birijlin ahabbu ilayya min an amshi ala qabri muslim. Zama ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi mimi kutembea juu ya kijinga cha moto au saifin au juu ya upanga au aksifa na'li birijlin, au kugandamiza kiatu changu kwa mguu wangu. Yani wanasema maulama katika maelezo ya hadithi hii, au aksifa na'li birijlin kana almurad ala alqalb fa inna an-na'la hiya allati yaqsifu ar-rijl ay ijtarahaha bin-na'l kama yaksifu an-na'l ay yakhrizuha, maana kuchomeka, ikawa mtu anachomeka kwa nguvu mguu wake katika kile kiatu, ikawa mguu ameuchomeka katika kiatu. Anasema ahabbu ilayya min an amshi ala qabri muslim, wallahi ni jambo lenye kupendeza zaidi kuliko mimi kupita juu ya kaburi la Muislam. Na Mtume pia sallam anasema la an yajlisa ahadukum ala jamratin tahriqu thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabri, wallahi kukaa mmoja wenu juu ya kiganja cha moto kikaunguza nguo zake kile, ule moto ukapenya mpaka katika mwili wake, ni bora kwake kuliko kukaa juu ya kaburi. Wa fil hadithi an-nahyu 'anil julus wal wata' lil qabri wal mashi aidan baina al qubur. Katika hii hadithi anasema basi kuna katazo la kukaa, kadhalika kulikanyaga kaburi na kutembea vile vile juu ya makaburi. Pia pamepita pamoja na sisi hadithi ya sahibu sibtiyatayn wa annahu nahahu an yamshi bin alayhi, Mtume alimkataza kutembea na viatu vyake viwili. Ama almashu ala alqabri fala yajuz, ama kutembea juu ya kaburi haifai. Fawat'u alqabri au almashi ala alqabri muharramun lidhahiri alhadith, kwa hiyo kukanyaga kaburi au kutembea juu ya kaburi ni jambo liloharamishwa kwa dhahiri ya hizi hadithi. Lianna alwat'a ala alquburi yushbihu aljulus alayhi, kwa kuwa kulikanyaga kaburi kunafana kulikalia. Wa fihi ihanatun wa adam ihtirami lilmayit, na ndani yake kuna jambo la kudharau na kutomuheshimu maiti. Wajati shari'atu biihtirami masakin almauta wa biikramihim, na sheria imekuja katika jambo la kuheshimu majumba ya wafu, makazi yao na kuwakirimu wao wenyewe. Nasalullaha salamata wal afia. Katika kumalizia risala hii anasema shekhe hafidhahu Allah ta'ala, kuna masala ya mwisho ambayo tunamalizia, almashu baina alquburi bin-ni'al, kutembea makaburini mtu akiwa kuna viatu. Hunaka aidan aqwal fi mas'ala, pia kuna kauli katika masala haya. Minhum man qala annahu yajuz, wako wenye kusema kwamba inafaa mtu kuvaa viatu vyake akatembea navyo makaburini. Wa minhum man qala la yajuz, na wako ambao waliosema wa hadha qaul arjah, na kauli hii ndio yenye nguvu zaidi, haifai kutembea na viatu makaburini. Liannahu jaa marra ma'ana alhadithi Ibn al-Khasasiyya qala, anasema bainama ana umashi Rasulullah marra biquburi almushrikin, wakati ambapo mimi namfata mtume natembea naye mtume wa Allah, Akapita katika makaburi ya washirikina. Faraa rajulan yamshi baina alqubur fi na'alayhi, akamwona mtu anatembea katika makaburi akiwa na viatu vyake viwili. Mtume akamwambia, ya sahiba sibtiyatayn alqi sibtiyataika, ewe mwenye kuvaa viatu viwili hivyo vizuri, tupa viatu vyako. Fanadhara arrajul, yule mtu akatazama. Falamma arafa rasulallah, alipomtambua kwamba ni mtume wa Allah, khala'ahuma farama bihima, akavivua na akavirembea. Na hii ni hadithi sahihi inaitia nguvu kauli hii bi annahu haramu almashi baina alqubur binni'al, panaharamishwa kutembea au yahrumu almashi baina alqubur binni'al, ni haramu mtu kutembea baina makaburi akiwa kuna viatu vyake kwenye makaburi. Kwa hiyo mtu akifika makaburini avibebe viatu vyake halafu atembee. Akhiru mas'ala mwisho ambayo tunayazungumza katika hadhara huu, raf'u al-aswat fi al-maqbara, jambo la kunyanyua sauti makaburini. Ittafaqa al-fuqaha min al-madhahib al-arba' ala karahati raf'i as-sauti ma'a al-janaza, wamekubaliana mafuqaha wa madhhab manne juu ya kuchukizwa kunyanyua sauti watu wakiwa na jeneza, au fil maqbara, au akiwa katika makaburi. Hata lau kana dhalika sautu bidhikri wa qira'ati alquran, hata ikiwa sauti hiyo ni dhikri, la ilaha illa Allah, la ilaha, watu wamebeba maiti kuonyesha kwamba ni Muislamu, au watu wanaumwa. Haya ni katika mambo ambayo sio ya sawa, hata ikiwa ni dhikri au kusoma Qur'an au talabi istighfar lilmayit au kuambia watu wamtaki istighfari maiti au mfano hayo. Wakad kana Nabii sallam idha kana fi janaza akthara as-sukuta wa haddatha nafsahu, Mtume alikuwa anapokuwa katika jeneza anakithirisha kunyamaza na mara nyingi anaisemesha nafsi yake. Wakadha kana ashabuhu sallallahu alayhi wasallam wattabi'una lahum biihsan, na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wake na matabiina ambao waliwafuata kwa wema. Yu'adhimuna almayyita bisakina, wakimaadhimisha yule maiti kwa kuwa na utulivu. Yakrahuna raf'a saut fil janaza, na wanachukia kunyanyua sauti katika jeneza. Na haya ndiyo yaliyokuja katika mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Sasa ukisema watu wanazungumza, wanachezea simu, wanapiga kelele, wameacha sunna wakaenda katika maasi. Na nyie mkinyanyua sauti mmeacha sunna, mmekwenda katika bid'a. Hadha ma aradna an nadhkura min khilali hadhihi almuhadhara fi ahkam almaqabir fi alislam. Anasema Sheikh, haya ndio ambayo tumetaka kuyataja katika muhadhara huu unazungumzia hukumu za makaburi katika Uislamu. Nasallallahu azza wa jalla an yufaqihana wa iyyakum fi dinina kama nas'aluhu an yahfadha biladana wa bilad almuslimina min kulli su' wa fitna. Nas'alullah azza wa jalla an yuwaffiqa ulata umurina lima yuhibbu wa yardah wa yarzuqahum albitanata as-salihah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا ويفقهنا وإياكم في ديننا، كما نسأله عز وجل أن يحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل شر وفتنة، ونسأله عز وجل أن يوفق ولاة أمور المسلمين لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقهم بطانة الصالحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Kitabu hicho tumekimaliza katika maeneo ya Ashifa fi Riyadh fi Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya katika siku hii tukufu. Tunamwomba Allah atusamehe mapungufu yetu, tunamwomba Allah atulipe ujira wetu, azipe ikhlas nyoyo zetu. Tunamwomba atupe ilmu yenye manufaa na atuongoze katika njia iliyonyoka. Wallahu a'lam. Tulipopata ni kwa taufiki yake Allah, na tulipokosea ni katika madhaifu ya nafsi zetu na shaitani.